KURUDISHA MABAYA KWA ALIYEYATUMA. KURUDISHA MABAYA KWA ALIYEYATUMA. Na tusikie maandiko matakatifu, kitabu cha Esta, na nafikiri itakuwa ndio kwa leo namalizia kitabu hiki kuanzia wiki ijayo, kwani Morning Glory tutaendelea tena Jumatatu. Kwa hiyo naomba tusome kitabu cha Esta sura ya 9 mstari ule wa kwanza peke yake, turuke tuende kusoma mistari miwili wa 24 na 25, sura hiyo hiyo. Karibu.
Hata ulipofika mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, siku yake ya 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala, bali kumebadilika kinyume, hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia.
Subiri unapoelekea ile mstari wa 22, 24, anasema siku ile ambapo adui alitumaini kuwatawala Wayahudi. Adui alitumaini kutawala Wayahudi, bali kukageuzwa kinyume, kukageuzwa kinyume, hata Wayahudi wakawatawala waliowachukia. Shika hiyo point kwa sababu nitaelezea hapo. Twende mstari wa 24.
Kwa sababu Hamani bin Hamedatha
Hamani ya.
Mwagagi, adui ya Wayahudi wote, alikuwa amefanya shauri juu ya Wayahudi ili waangamiza, akapiga puri, yaani kura, ili kuwakomesha na kuwaangamiza pia. Bali mfalme alipoarifiwa, aliamuru kwa barua ya kwamba hilo shauri baya alilolifanya juu ya Wayahudi limrudie kichwani pake mwenyewe, na ya kwamba yeye na wanawe watundikwe juu ya mti. Hivi
Inatosha, inatosha. Kichwa cha somo kinatoka hapo kwenye mstari wa 25. Kwenye mstari wa 25 mahali panaposema mfalme alipoarifiwa, alipojulishwa, akaamuru barua ziandikwe kubadilisha lile shauri baya, kulibadilisha lile shauri baya limrudie kichwani. Hapo ndio tumepata ujumbe, kugeuza lile shauri baya limrudie kichwani mwenyewe. Na ikaenda mbali zaidi, na ikaamuriwa yeye ndiye aangamizwe na wanawe watundikwe katika mti. Hicho ndio kichwa tunasimamia pale. Sura mstari wa 24 unasema kwa sababu Hamani Mwagagi alikuwa adui wa Wayahudi, alikuwa amefanya shauri la kuangamiza Wayahudi wote. Alifanya shauri la kuangamiza Wayahudi wote na kuwakomesha. Hilo ndilo shauri ambalo lilitengenezwa na huyu mtu anaitwa Hamani. Ni shauri lililolenga kuangamiza na kukomesha Wayahudi. Katika maisha tunaishi na watu waliovuviwa uovu na wanaopanga mabaya dhidi ya wengine, wakitamani na kufurahia wengine wanapoteseka, wanapoaibika, wanapoangamia. Ndivyo ulimwengu ulivyogawanyika. Wengine ni wema, wengine ni wabaya. Na ndio maana ili ufaulu lazima uweze kujua kuna wanaopanga na kupika vikwazo daima juu yako, wanaotengeneza mabaya wakati wote, wanaotengeneza uaibike, ufedheheke, wanaiwazia nyumba yako vibaya, wanawazia watoto wako vibaya, wanawazia uchumi wako vibaya. Ukionekana unataka kustawi, wanatengeneza kukubomoa. Huyu ndiye Hamani alivyotengeneza ubaya na akaupika, akautengenezea sheria, ikakubalika kundi fulani katika jamii liangamizwe. Kundi hili lilipopata taarifa, liliingia kwenye maombolezo. Maisha yao yaligubikwa na huzuni na fadhaa za kuendelea, kwa sababu kuna mtu anaitwa Hamani. Hamani ni mfano wa shetani anayetengeneza kila njia kutesa watu na kuharibu hatima za watu, kufupisha maisha yao, kufanya maisha yao yawe machungu. Lakini mfalme alipoarifiwa, mfalme ni mfano ya mamlaka ya juu, na kiroho mamlaka ya juu ni Mungu wetu. Kwa hiyo mfalme pia unauchukua mfano ule kwamba ni Mungu mwenye mamlaka ya juu. Yesu anaitwa ndiye mfalme wa wafalme. Sasa alipoarifiwa, maana yake nini? Wakati umezungukwa na hofu mbalimbali zilizopikwa kinyume chako, ni muhimu ujue unapomwarifu mfalme, tunapomwarifu Mungu, tunapomjulisha Mungu mambo yanayotukabili. Na ndio maana asubuhi na mapema tunamjulisha Mungu ili kwamba mipango iliyotengenezwa, mipango iliyosukwa ya kukwamisha siku yetu, ya kukwamisha mipango yetu, ya kutuvuruga, ya kutengenezea ajali, ya kutengenezea maombolezo, tunamjulisha kwamba sisi hatuna uwezo, ila wewe tunayekutegemea. Na Bwana anapotaarifiwa kwa watu wanayemwamini na kumtumaini, Mungu hufurahi. Mungu ana uwezo kugeuza kila shauri, kugeuza kila baya, kugeuza kila mpango, kugeuza kila kitu kilichotengenezwa. Mfalme alipojulishwa na yeye akatoa amri. Mungu ni Mungu wa amri, habembelezi shetani. Mungu anatoa amri. Yule aliyeandika, aliyetengeneza mabaya juu ya watu, Mungu akageuza lile shauri baya Limrudie kichwani pake, limrudie kichwani pake, limrudie kichwani pake. Nataka niseme asubuhi ya leo, kila shauri baya lililoelekezwa kwako tunalirudisha kwa aliyelituma. Tunarudisha kila shauri baya kwa aliyelileta. Twarudisha ubaya kwa aliyeutuma, tunaurudisha kichwani pake, tunaurudisha kichwani pake. Aliyepanga uangamie, tunarudisha maangamizo kwake, tunarudisha maangamizo kwake. Anayetaka kukomeshe, yeye ndiye anakoma, yeye ndiye anakoma. Anayetaka ufilisike, yeye ndiye anafilisika, yeye ndiye anafilisika. Anayetaka ufe, yeye ndiye anakufa, yeye ndiye anakufa. Anayetaka mambo yako yavurugike, anavurugikiwa, anavurugikiwa. Shauri baya likamrudia Hamani kichwani pake, yale mabaya yakamrudia kichwani pake, na yalitaka kuangamiza, yeye ndiye akaangamizwa, yeye ndiye akaangamizwa, akatundikwa kwenye mti, akatundikwa kwenye mti. Nina habari njema asubuhi ya leo, Bwana amekusudia waombaji wote wanaomtafuta Mungu, wanaopeleka taarifa mbele za Mungu, wanayemjulisha Mungu juu ya shida zao, juu ya mapito yao, juu ya magumu yao, wanaomtaarifu, wanaomwambia mimi siwezi bila wewe, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya elimu, kwa ajili ya afya. Mungu akisikia hivyo analeta mabadiliko, analeta mapinduzi, analeta jambo jipya, anaondoa huzuni, anaondoa ile shauri baya lililotengenezwa juu yako, hata kama limetengenezwa na kupikwa na wachawi. Nina mamlaka kwa jina la Yesu asubuhi ya leo kulitangua hilo shauri, kuliondoa hilo shauri. Naondoa kila shauri la uchawi dhidi yako, naondoa mashauri ya wachawi dhidi yako, naondoa kila shauri la uchawi dhidi yako, kila waliokuroga naondoa madhara ya kulogwa, naondoa madhara ya kulogwa dhidi yako, naondoa kila mauti dhidi yako. Ninabatilisha kwa jina la Yesu, ninabatilisha kwa jina la Yesu, ninabatilisha kwa jina la Yesu. Hautaangamia, utaishi, hautafedheheka, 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 hautaaibika, hautakufa, hautafilisika, hautashindwa. Mambo yako nayatengenezea baraka, nayaumbia baraka, na kuvisha baraka, nageuza mabaya yawe mema, nageuza machungu yawe matamu, nageuza huzuni iwe furaha, nageuza giza liwe nuru, nageuza maombolezo yawe sikukuu, nageuza, nageuza kwa jina la Yesu. Ninaigeuza siku yako iliyotengenezewa maombolezo, naipatia sikukuu, iliyotengenezewa huzuni naitengenezea furaha, iliyotengenezewa maombolezo naipatia shangwe, iliyotengenezewa giza naitengenezea nuru, kwa sababu Bwana anabadilisha kila lililotengenezwa. Adui anarudishiwa na mambo mabaya yaliyopita yamrudie mwenyewe. Kila silaha aliyeitengeneza imupate mwenyewe. Uchawi anaotuma umrudie mwenyewe. Kifo anachokituma kimrudie mwenyewe. Umaskini anaotuma umrudie mwenyewe. Kila shauri baya limrudie mwenyewe. Kila ubaya umrudie mwenyewe. Mitego aliyetega mbele yako leo imrudie munase mwenyewe. Mashimo aliyeyachimba atumbukie mwenyewe. Kaburi iliyotengeneza aingie mwenyewe. Jeneza aliyotengeneza aingie mwenyewe. Kile kitanzi aliyotengeneza anyongwe mwenyewe. Mti aliyotengeneza atundikwe mwenyewe. Natangaza Hamani wako leo anatundikwa, leo anatundikwa, leo anatundikwa, leo anatundikwa. Shauri la Bwana limeshasimama. Shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Shauri la Bwana ndilo litasimama. Shauri la Bwana ndiyo inasimama, na Bwana anayo mema, Bwana anayo mema, Bwana anayo mema. Yeye anakuwazia mema, anakuwazia mema. Mipango yake juu yako ni mizuri, ni mizuri. Hiyo ndiyo itatimia, hiyo ndiyo itatimia. Mambo ya Bwana yatimie kwako. Wale Wayahudi, wale maadui walitumaini kwa tawala Wayahudi, walitumaini, lakini Mungu akageuza kinyume, akageuza kinyume, akageuza kinyume. Maria, Mungu anageuza kinyume, anageuza kinyume. Hata Wayahudi wakawatawala wale waliowachukia. Wewe utatawala wanaokuchukia, utatawala wanaokuchukia, utatawala wanaokuchukia, kwa sababu juu yako uko upako, iko nguvu, iko mamlaka ambayo Bwana ameiachilia juu yako. Biashara yako itatawala dhidi ya zingine, kila eneo utatawala, utatawala, kwa sababu adui hatatawala kwako. Natangaza kunageuzwa kinyume, tunageuza kinyume. Adui alipanga kukutawala, adui alipanga kuitawala siku yako, adui alipanga kutawala masaa yako, adui alipanga kutawala sekunde zako, dakika zako, masaa yako, siku yako, wiki yako. Leo kwa jina la Yesu ninabatilisha, ninageuza kila kilichopangwa kutawala dakika zako, masaa yako. Oh, akageuza kinyume, geuza kinyume, geuza kinyume. Zikomboe sekunde zako, komboa dakika zako, komboa masaa yako, ikomboe siku yako. Haitatawaliwa na maadui, haitatawaliwa na maadui, haitatawaliwa na majini wala mapepo wala mashetani wala wachawi wala mizimu wala waganga, lakini itatawaliwa na Yesu Kristo, itatawaliwa na Yesu Kristo. Yesu ndiye mtawala, Yesu ndiye mfalme, Yesu ndiye mfalme, Yesu ndiye mfalme wetu. Atatawala maisha yako, atatawala maisha yako, atatawala miradi yako, atatawala biashara yako, familia yako, mipango yako, malengo yako, kila kitu chako na kiweka chini ya uangalizi wa mfalme wa wafalme Yesu Kristo. Akutumie malaika wawe pamoja nawe, watoke na wewe, wakulinde katika njia zako zote, wakuhudumie, wakufanikishe, wakupiganie. Malaika wameletwa kwako. Pokea msaada wa Mungu, pokea msaada wa Mungu katika siku ya leo. Pokea msaada wa Bwana, pokea msaada wa Bwana, pokea msaada wa Bwana kwa jina la Yesu. Na siku zako zinageuzwa kuwa siku za raha, siku za raha. Ndipo Wayahudi wakajipatia raha mbele ya adui zao, wakajipatia raha mbele ya adui zao. Hata maadui wakatamani wafanane na Wayahudi, wengi wao wakajifanya na wao ni Wayahudi, na akatangaza utakuwa na mvuto, utakuwa na mvuto. Watu wanatamani wawe kama wewe, wanatamani wawe kama wewe, maana wewe umewekewa mema, umewekewa kibali, umewekewa mazuri, umewekewa utukufu, umewekewa baraka. Watu watataka wafanane na wewe kwa sababu Bwana yuko na wewe, Bwana ako na wewe, Bwana yuko upande wako. Na mambo mazuri yakaanza kutokea, wakaanza kufurahi mbele ya adui zao, na hata mwezi ule uliokuwa umekusudiwa kwa mabaya ukageuzwa kuwa mwezi wa furaha, siku za furaha, siku za sikukuu, za kupeana zawadi, za kusaidia wanyonge. Pokea msaada wa Bwana, pokea msaada wa Bwana, pokea hekima ya Bwana, pokea hekima ya Bwana, pokea ufunuo wa Bwana, pokea ufunuo wa Bwana, pokea ushindi wa Bwana, ukautumie kwenye maisha yako siku ya leo. Kila eneo upewe akili ya kushinda kila jambo katika jina la Yesu. Sema amen, amen. Sema amen.
Napoenda kumaliza, tuangalie mambo muhimu, jambo moja, sura ya 10 ambayo tunamalizia kitabu cha Esta, mstari wa 3. Kuna kitu kinachosababisha Mungu akupendelee. Mungu akupendelee iko hapa. Soma mstari wa 3.
Kwa maana Mordekai Myahudi akawa wa pili wake Mfalme Ahasuero na mkuu wa Wayahudi, amependeza mbele ya jamii ya ndugu zake, ambaye aliwatafuta watu wake wema na kuiangalia hali njema ya wazao wao wote.
Sema kuiangalia hali njema ya wazao wao wote. Rudia, kuiangalia hali njema ya wazao wao wote.
Kuiangalia hali njema ya wazao.
Moyo wa Mordekai ulikuwa sio wa ubinafsi. Alikuwa anajali wengine, alikuwa anaumia kwa ajili ya wengine, alikuwa anajitaabisha kwa ajili ya wengine. Moyo wake ulikuwa anaombea wengine. Mungu aliuona moyo wake, ingawa alikuwa mlinzi tu, ingawa alikuwa anafagia fagia tu, lakini moyo wake Mungu aliuona, taabu yake aliiona, kwa sababu aliona. Ndio maana akampa hekima ya kutengeneza mazingira, hata kumpeleka binti yatima akagombee umalikia. Hiyo yote, na hatimaye akampa akili ya kufanya maombi, na hiyo yote ilikuwa ni yeye. Na ndio maana Mungu anajua jinsi wewe ulivyotaabika, anajua huduma hii inainuka kwa ajili yako, anajua watu wanafanikiwa kwa ajili yako, hata kama hujaonekana, hata kama ushauri wako tu unasaidia, Mungu anaona na amepanga kukuinua. Saa ilipofika, Mordekai, mbingu zikashuka zikafanya Mordekai aweze kuwa mtu wa pili katika ufalme, na akawa ndiye mkuu wa Wayahudi, akapendeza mbele ya jamii ya Wayahudi. Yeye akawa mkuu kwa sababu alikuwa anawatakia mema, mawazo yake yalikuwa ni mema. Nataka nikwambie kuanzia leo, anza kuwatakia mema watu, anza kuwaombea watu mema, anza kuwasaidia maskini, anza kuwasaidia wenye shida, ombea yatima na wajane, ombea wenye ulemavu, anza kuwasaidia wazee, anza kuwasaidia wasio na uwezo. Anza, ukianza hivyo wewe Mungu anakutoa kwenye kundi la kuhurumiwa, anakutoa kwenye kundi la umaskini. Huyu alisaidia akiwa bado mlinzi, alisaidiwa akiwa bado hana cheo. Anzia hapo ulipo, ndipo Mungu auone moyo wako. Daudi alisaidiwa akiwa bado mchunga kondoo, alionekana moyo wake anapenda kondoo, anawatetea, anawatetea mbele ya simba, mbele ya dubu. Ndiyo maana Mungu akaupenda moyo wake, akaupandisha, akaja akawa ndiye mfalme. Musa moyo wake ulionekana, alihurumia wanaoteseka, akamuua yule Misri akiwatetea watu wake. Mungu akaona ule moyo wa kujali wanaoteseka, akamtengenezea, akaja akawa mkuu. Unapokuwa una moyo, hata kama una uwezo sasa hivi, Mungu atakutengenezea mazingira, siku fulani utafikia hiyo ngazi, maana ameshauona huo moyo. Anza kuwa na moyo wa kujali wengine, usiwe mtu wa kuchukia na kutesa wengine, maana yako mema. Nataka tusimame mbele zake Bwana, nataka umwambie Bwana na kutaarifu juu ya maadui, na taarifu juu ya kitu chochote. Sijui na taarifa gani. Wale walitaarifiwa, mfalme alitaarifiwa juu ya shauri baya juu ya Wayahudi. Hiyo shauri lilipofika kwa mfalme, fikisha shauri lako kwa Yesu, fikisha shauri lako kwa Bwana wa mabwana, fikisha shida yako kwa Bwana wa mabwana, usikate tamaa. Alipofikisha shauri lake, hilo shauri likageuzwa, mabaya yakageuzwa. Nenda mbele za Bwana, peleka shauri lako la familia yako, la biashara yako, La maisha yako, na Bwana yuko tayari kugeuza. Na wewe unayenifuatilia, unashauri lipi ambalo adui anakutesa? Yako mambo unateseka, yako mambo yanakuzunguka, iko shida inapitia, hiyo shida inaenda kugeuzwa, hiyo shida inaenda kugeuzwa. Kuna mtu anapika mabaya, kuna mtu ametengeneza mabaya, ameyatuma kwako, amefunga tumbo lako, amefunga mikono yako, amefunga ndoa yako, amefunga biashara yako. Leo tunageuza kila jambo baya limrudie mwenyewe, kila jambo baya limpate mwenyewe. Kifo kilichotengenezwa kimrudie mwenyewe, ajali iliyotengenezwa imrudie mwenyewe, umaskini uliotengenezwa umrudie mwenyewe. Nenda mbele za Bwana wewe kwenye unayenifuatilia. Baba, katika jina la Yesu, leo ninasimama kwa ajili yako, ninasimama mbele zako, ninakujulisha Baba, ninatoa taarifa kwa ajili ya watazamaji, kwa ajili ya watoto wangu wanaonisikiliza walioko hapa. Wako adui wameandika taarifa, wameandika mashauri ili watu wao wawe wagonjwa, ili watu wao wawe maskini, ili watu wawe nyumba zao sio na huzuni, ili watu wao wasifanikiwe. Na kutaarifu Baba, naomba mkono wako ushuke ukatambue, ukabadilishe kila shauri iliyoandikwa kwa ajili ya mtazamaji, kwa ajili ya watoto wangu hapa, wabadilishie mabaya yabadilike, yamrudie aliyeyatuma, ubaya ubadilike, urudi kwa aliyeutuma. Nageuza kila mabaya, namrudishia aliyeyatuma, kila ubaya nageuza, namgeuzia aliyeyatuma, namgeuzia aliyetuma. Hicho kifo nakirudisha kwake aliyekituma, umaskini narudisha kwake aliyeutuma, mabaya narudisha kwake aliyeyatuma. Naondoa kila ubaya urudi kwake, akaingie mwenyewe kwenye hilo kaburi, akaingie mwenyewe kwenye hilo jeneza, akasambaratike mwenyewe, ndoa yake ndiyo sambaratike, kwa yeye mwenyewe akatundikwe, akatundikwe, hatima yake yenyewe ikabomoke, ikabomoke. Anayetaka kuangamiza wateule wa Bwana, anayetaka kuangamiza watu wa Mungu, mabaya hayo hayo yamrudie mwenyewe, yamrudie mwenyewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavunja vunja nguvu za wachawi, nguvu za wachawi zivunjike juu ya mtu huyu, nguvu za wachawi zilizotumwa zikavunjike zote, nguvu za mizimu zikavunjike zote. Nazivunja nguvu za mizimu, navunja zote, navunja laana zote juu ya maisha yako, navunja laana zote juu ya maisha yako, navunja mikosi yote juu ya maisha yako, navunja mikosi yote juu ya maisha yako, na haribu magonjwa yote kwenye mwili wako, na haribu magonjwa yote kwenye mwili wako. Ninafufua uchumi wako, nafufua uchumi wako, nafufua uchumi wako, nainua biashara yako, nainua biashara yako, nabariki kazi yako, nainua kazi yako, nainua kazi yako, nabariki elimu yako, nabariki elimu yako, nabariki nyumba yako, nabariki nyumba yako, nabariki ndoa yako, nabariki ndoa yako, nabariki malengo yako, malengo yako nabariki, nabariki sekunde zako, nabariki dakika zako, nabariki masaa yako, nabariki siku zako, nabariki wiki zako, nabariki miezi yako, nabariki miaka yako, hasa mwaka 2026 na ubariki kwa ajili yako, na ulinda kwa ajili yako, na ubariki kwa ajili yako. Uwe mwezi wa mwaka mzuri wenye kibali maalumu cha kufanikiwa kwako, cha kuinuka kwako, cha kuvuna mali, cha kuvuna pesa, cha kupendwa na watu, cha kutafutwa na watu wazuri. Huu mwaka wako ninaufunika heshima, naufunika nuru, naufunika karamu, naufunika furaha, naufunika heshima. Ukaheshimiwe mwaka huu, ukathaminiwe mwaka huu, ukatafutwa mwaka huu, kupewa mambo mazuri. Pesa zikutafute, pesa zikutafute, mali zikutafute, mali zikutafute, afya zikutafute, afya zikutafute. Wewe magonjwa yaondoke kwako, naondoa magonjwa, magonjwa yote kwenye mwili wako, kuanzia kichwani mpaka kwenye vidole. Ninaondoa kila ugonjwa, naondoa kila ugonjwa, naua magonjwa yote yaliyokuja kiuchawi au kwa njia yoyote, ninayaua yote. Mwili wako naupatia afya, na kupatia afya, na kupatia afya, na kupatia.
Afya mwili mzima, pokea afya, figo zako ziwe afya, nazipa figo zako zikapone, maini yapone, upone, moyo upone, utumbo upone, kisukari kiondoke, vidonda vyote viondoke, presha iondoke, magonjwa yaondoke, mifupa ipone, upone kabisa, upone kabisa, upone kabisa kwa jina la Yesu. Na ibariki mikono yako, ikabarikiwe mikono yako, ikakamate pesa, ikafanikiwe. Na bariki miguu yako, nabariki miguu yako, nabariki tumbo lako, tumbo lako likupe uzao, wazao wako wanaotoka tumbo lako, na wabariki wote, na wabariki wote, wote uliowazaa, na wabariki wote. Wewe unayetarajia kuzaa, na wabariki pia, na wabariki pia, nakupa uzao, pokea uzao. Hakuna kuzuia uzao wako, hakuna kuzuia uzao wako kwa jina la Yesu. Huu ndio mwaka wako, huu ndio mwaka wako, huu ndio mwaka wako wa kupokea uzao wako. Hakuna kuzuia, hakuna kuzuia. Huu ndio mwaka wako ulioandikiwa, huu ndio mwaka wako uliotengewa, upokee uzao kwa jina la Yesu. Naondoa utasa, naondoa ugumba, naondoa matamko uliotamkiwa na watu mbalimbali, eti umechelewa kwa watoto. Nafuta hayo maneno, nafuta hizo maneno, nafuta maneno uliotamkiwa na wachawi au na wanadamu. Naondoa kila neno baya, naliondoa, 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 nalifuta, nalifuta. Wewe uko na uzao, wewe uko na uzao. Naondoa kila vimbe, naondoa kila vimbe, nafungua mirija yako, nafungua mirija yako, natengeneza hilo tumbo la uzazi. Ni tumbo jema, nalibariki hilo tumbo, nalitakasa hilo tumbo, nalitamkia mema hilo tumbo, lipokee watoto hilo tumbo, lipee watoto hilo tumbo, lipokee watoto hilo tumbo kwa jina la Yesu Kristo. Malaika, nenda msaidie huyu mwanamke, msaidie huyu binti anayetafuta mtoto, msaidie huyu binti, mtetee, mpiganie, msaidie mwanaume yule ambaye anaonekana ameshindwa kuzalisha, msaidie. Ninapeleka msaada kwa mwanaume, msaada, mambo yake ya uzazi yatengenezwe, utengenezewe maeneo yako ya uzazi yakawa na uwezo wa kuingia na kupata watoto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na ibariki siku yako, natangaza ulinzi kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inenayo mema, umeshinda kwa damu ya Yesu, utashinda na tena umeshinda, umeshinda kwa damu ya Yesu. Hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama siku mbele yako siku nzima ya leo na siku zote za maisha yako. Bwana yuko upande wako, anakutetea na kupigania. Wewe umeinuliwa, umebarikiwa. Beba mema ya Bwana ni ya kwako. Mungu ni wa kwako. Bwana abariki hatua zako zote. Mungu akute watu wazuri, akuondolee kila nuksi, mikosi, balaa. Nimekubariki, nimekubariki. Nabariki wewe unayenifuatilia, nabariki wananchi wote, nabariki wananchi wote, nabariki wananchi wote wa Tanzania, nawabariki, nawabariki wa Tanzania popote ulipo, nabariki wa East Africa, nabariki East Africa, Afrika naibariki, nabariki wa dunia nzima, na wafungua wote popote ulipo, natuma msaada ukujia hapo, kila ubaya ukuache, mabaya yakutoke, mabaya yaondoke. Kama umelogwa na ufunguka leo, hiyo mizimu inakuachia leo, uchawi unakuachia leo, hayo majini inakuachia leo. Leo napeleka moto, napeleka moto, inaungua, naunguza majini, naunguza mizimu, naunguza uchawi, naunguza kazi ya shetani, nabomoa kila mpango wa ibilisi unaokutesa na uvunja, navunja maadui zako, na wavunja vunja kwa damu ya Yesu, na wavunja, wanadondoka wote, wanaanguka chini, wanaaibika wote, wanamalizwa wote, wanaangamia wenyewe. Fedha zako nazikomboa, nakomboa uchumi wako popote ulipo, na kuinua wewe na kutumia msaada. Pokea msaada katika jina la Yesu, na kutumia msaada. Pokea msaada wa Bwana, kama vile ambavyo Esta aliomba, Mordekai aliamini na Wayahudi hawakuangamia. Hata wewe pia, mimi nimekuombea, hata kama ulipita kwenye hatari gani, kwa sababu ninaamini hautaangamia. Nimesimama kwa ajili yako, naomba kwa ajili yako, nimemtaarifu Bwana wa Bwana, nimemjulisha mfalme wa wafalme, nimemjulisha niko ambaye niko, nimemjulisha Mungu wa miungu asimame upande wako, akutetee wewe. Mungu wa miungu akutetee, mfalme wa wafalme akutetee, Bwana wa Bwana akutetee, niko ambaye niko akutetee, Yesu Kristo akutetee, mwenye jina linalopita majina Zako, maadui zako wafedheheke, wadondoke wote. Tembea kwa kifua mbele kwa ushindi huu ambao Bwana amekupatia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu imekuwa kwako. Sema amina. Kama Bwana amegeuza ubaya na kuupeleka kwa aliyeutuma, sema amina kubwa. Kama mabaya yamerejeshwa kwa aliyeyatuma, sema amina. Unayesema amina ndio magonjwa ya mabaya inaenda huko huko, yanarudi kwa adui yako, yamesharudi huko, yamesharudi huko, yamesharudi huko, oh, yamesharudi huko kwa jina la Yesu, amina. Wewe ndoto zako zitimie, ndoto zako zitimie, mema yawe ya kwako, mema yawe ya kwako, ukalindwe na Bwana, ukatunzwe na Bwana, ukabarikiwe na Bwana, ukapate sherehe, uwe mtu wa karamu, uwe mtu wa furaha, uwe mtu wa heshima. Siku zako zimebarikiwa, na uanze siku ya leo katika ushindi unaoendelea milele mpaka mbinguni. Amina. Na wale walio kwenye mataifa ambao wakati huu masaa yao ni usiku, hata wewe upokee baraka kulingana na masaa yako, ubarikiwe, ushinde mfululizo milele, hautashindwa. Huu upako nimeuweka na ninakupandisha uwe mtu wa juu kama Mordekai, kwa sababu alikuwa anawatakia mema watu. Na wewe nakuomba unaponitazama, watakie mema watu, maana Mungu akiona wewe unawatakia mema watu, wewe Mungu atakujaza, atakujaza, atakujaza ili utekeleze, atakupatia cheo ili ukitumikie vizuri katika jina la Yesu, amina. Tumefika mwisho wa ibada yetu ya asubuhi. Basi chukua sadaka yako, chukua sadaka yako. Baba mwema, bariki kila mmoja anayetoa sadaka hii na ukamuonekanie kwamba leo mabaya yamegeuzwa na kurejea kwa aliyetuma katika jina la Yesu. Sema amina.